Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah salla wasallama alayhi llah wa ba'd. Ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, katika dakika chache tukumbushane machache muhimu ambayo yanayohusiana na funga au saumu ya sita Shawwal. Na kabla ya kuingia katika siyamu sita Shawwal, sote ndugu zangu tuwaona namna ambavyo Ramadhani umeenda upesi. Mwezi wa Ramadhan umepita upesi, na alhamdulillah waliojaliwa na kupewa tawfik ya kufunga na Allah subhanahu wa ta'ala walifunga na wakasherehekea Idi kwa furaha. Vivyo hivyo ndugu yangu, kumbuka ya kuwa ulimwengu huu ni fupi mno, ni kama mwezi wa Ramadhan, na baada ya muda tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ambao watakuwa na furaha siku watakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kama walivyojizuia na shahawat na shubahat, kama walivyojizuia na mambo mbalimbali, wataendelea kujizuia na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujibidisha kufanya aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watakuwa na furaha siku watakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu yangu, ibada au mema hayamaliziki, hayaishi kwa kumalizika kwa msimu ya mambo ya khairi, la, bali Ramadhan au kufunga saum bado ingalipo, na qiyam kusimama usiku bado ingalipo, sadaqa bado tuwahimizwa kuendelea kutoa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata al-insan inqata'a amaluhu, mwanadamu anapofariki amali yake inakatika, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Kumaanisha amali ya Muislamu, ibada ya Muislamu haina mwisho, yeye aendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapokutana na Allah jalla jalaluhu. Ndio maana si jambo la busara mimi na wewe tukaanza kukosa salatul fajri kwa wakati, mimi na wewe tukarudi kwa baadhi ya uraibu ambayo ilikuwa tunayafanya pale mbeleni, lakini tukayasimamisha katika mwezi wa Ramadhan kwa sababu haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya dada zetu ambao walikuwa wanajistiri ndani ya Ramadhani vizuri, kwa kuwa Ramadhani imemalizika sasa mashingo yao yaonekane, baadhi ya urembo wao yaonekane kwa sababu Ramadhani imeondoka. La, Mola wa Ramadhan ndiyo angali Mola wetu mpaka leo, mpaka atakapofariki, mpaka atakapofufuliwa na kuishia janna au moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo tuendelee kuwa wakakamavu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyokuwa tunafanya Ramadhan au hata bora zaidi, na kutuonesha ya kuwa Muislamu ibada yake haikomi kwa kuondoka msimu wa khairi. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza ya kuwa unapomaliza Ramadhani au saumu ya Ramadhani wewe Muislamu, kisha ukafuatiliza siku zingine sita katika mwezi wa Shawwal, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu ya mwaka mzima. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Hizi ni ibada, hizi ni thawabu ambazo ndugu zangu hatufai kuzikosa, ambazo tuwafaa kuzikimbilia. Na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam asema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, ufunge Ramadhani na kumaliza kisha ndipo uingia katika sita Shawwal. Na hapa wanavyosema baadhi ulama rahimahumullahu tabaraka wa taala, kama vile Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Baz na wengineo, rahma ya Allah iwe juu yao wote, wasema ya kuwa ni bora au Muislamu afaa yeye kumaliza zile siku ambazo anadaiwa katika siyamu Ramadhan. Umepitwa na siku sita, siku 10, umepitwa na siku 3 na kadhalika, jibidishe kuanza kulipa deni ndipo uweze kufunga sita Shawwal ili uweze kupata thawabu kikamilifu kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hasa dada zetu ambao tuna madeni, tukamilishe deni kwanza, kisha biidhnillahi tabaraka wa taala tufunge sita Shawwal na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa maradufu. Na baadhi ya watu wanauliza, je, mbona nisifunge kwa nia mbili? Mimi nifunge siku 6 lakini nifunge na nia ya kulipa Ramadhan na wakati huo huo kulipa sita. La, hizi ni ibada mbili tofauti. Na sita Shawwal ni siyamu nafila ya Ramadhan. Ni kama vile salatu dhuhur kwa mfano, ina kablia ina baadia. Muislamu amehimizwa kusali kablia na kusali baadia, na pia vile vile hapo katikati asali sala ya faridha. Vivyo hivyo sita Shawwal ni nafila ya Ramadhan, inaweka viraka, inaziba ufa sehemu ambazo Muislamu alikuwa na kasoro fulani, na sote tuna kasoro. Kwa hivyo Ramadhan ina nia yake na sita Shawwal ina nia yake tofauti. Kwa hivyo huwezi ukawapiga ndege wawili kwa jiwe moja wanavyosema. Vile vile ndugu zangu na dada zangu, ni muhimu Muislamu kufatanisha haya masiku au hizi masiku. Naam, waweza funga siku hizi sita za Shawwal katika mwanzo wa mwezi, katikati au mwisho, lakini almutabaa, kufatanisha, na almusara'atu ila alkhair, kuharakisha kufanya mambo ya khairi ni bora zaidi, kwa sababu wakati mwingine kule kuchelewesha chelewesha, mara umekumbwa na hii, mara umesafiri, mara la qaddar Allah umekuwa mgonjwa, mwisho muda wa sita Shawwal imeondoka na haujakamilisha kufunga sita yako. Lakini Allah akikupatia tawfik ukafatanisha siku hizi sita, ukaanza ukamaliza, basi utakuwa wewe umeweza kupata makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umeweza kutumia muda wako vizuri na kuifanyia kazi wasia wa mtume wako sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal. Vile vile ulama wanasema ni muhimu Muislamu kuwa na nia kabla ya salatu al-fajr, yani awe na nia fil layl, tabiyitu nia, kwa sababu hii ni sunna khasa ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza, na mtume amehimiza iwe ni siku sita. Kwa hivyo ikiwa Muislamu ataamka asubuhi, ameamka labda amejilaza baada ya salatu al-fajr, akaamka saa 3 saa 4, akaona ako gangari, ako strong, anaweza endelea na saum, kwa kuwa hajakula chochote aseme leo acha siku yangu hii ikuwe ni katika sita yangu. La, utakuwa wewe umefunga sehemu ya siku na wala si siku nzima, na utakuwa haujapata sita min Shawwal alivyosema sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo tabiyitu niyati fi layl, Muislamu awe na nia ya kuwa kesho insha Allah nafunga sita min Shawwal, nafunga siyam ya sita Shawwal biidhnillahi ta'ala. Vile vile Muislamu ambaye anajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kufunga sita Shawwal akafatanisha, labda akaanza tarehe 2 au 3, akaenda kwa upigo mpaka akamaliza. Unapomaliza sita Shawwal hamna Idi. Kuna watu ambao hudhania kama vile tunapofunga mwezi wa Ramadhani tukimaliza kuna Eidul Fitr, vile vile tunapomaliza sita Shawwal kuna Idi. La, hamna Idi. Utasikia watu wanasema leo ni Idi yangu, mwingine anasema usinipeleke lunch bana, leo ni Idi yako, mwingine anauliza ushasherehekea Idi na kadhalika, au wengine wanaita ni Eidul Abrar, Idi ya wema. La, sita Shawwal haina Idi. Wewe unapomaliza kufunga sita Shawwal, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabali siyam yako, atakabali siku zako sita ulizofunga, na biidhnillahi tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa maradufu. Kwa hivyo ndugu zangu, Muislamu anapojaliwa kufunga Ramadhan na akawa ni mwenye kuendelea na siyam na ibada zingine hata baada ya Ramadhan, Muislamu akawa anafunga sita Shawwal, anajitahidi kuswali swala zake alivyokuwa anaswali ndani ya Ramadhan, anajitahidi kuswali nawafil na kutoa sadaqa na kadhalik. Hii ni alama kubwa ya kuonyesha ya kuwa Muislamu ibada alizozifanya ndani ya Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameyakubali. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu, tuendelee kujizatiti kufanya ibada, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi hatujui ni miaka mingapi, miezi ngapi au masiku mangapi yamebakia katika umri wetu. Biidhnillahi ta'ala Ramadhani itarudi. Miaka na miaka kutakuwa na miezi ya Ramadhan watu watakuwa wanafunga, lakini mimi na wewe hatuna uhakika ya kuwa tutafika Ramadhani ujao. Kwa hivyo hatuna budi isipokuwa kujitahidi na kuwa karibu na Allah, kuwa katika istiqama mpaka siku tutakapokutana na Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq, Allah atupatie msimamo, Allah atupatie istiqama, Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie na kutusahalishia kufunga siku hizi sita za Shawwal na kuendelea na ibada ya funga, na atujalie ni min ahli rayyan, wale ambao wataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mlango huu ya watu wenye siyam. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.